Amina. Wanakwaya mpo? Mpo? Tunataka kumshusha Bwana badala ya kucheza kwingi. Ninaelewa uimbaji ni sanaa, lazima step na kucheza kuwepo, lakini kucheza kusizidi maadili ya Biblia. Si sawa jamani, si sawa. Sasa kuna mwingine anacheza anakata na kiuno kabisa kama yuko chumbani. Sasa hivi vitu utaviweza? Ngoja nitoboe tu jamani, si kweli? Naongea sasa. Sasa kwa nini siongee? Jamani, kweli si kweli? Sasa hayo si matusi? Halafu tunapigia makofi matusi. Hapana. Hapana, wazee maaskofu mpo hapa. Hapana. Kukuta kiuno kinatikisika kama nyigu. Anaimba sasa, na hata kwa kiuno Mungu anasifiwa na mpaka na kiuno. Jamani, kweli si kweli? Na vingine vidada sasa. Yaani kachechempuku utafikiri yani kabisa kwenye nini majumba yale ya giza. Nikasema sasa haka umekaokota wapi? Si nimesema tuambiane ukweli? Si tuambiane ukweli? Nasema hivi, uimbaji ni sanaa. Step lazima zipo, lakini zisipite kiwango cha neno la Mungu. Sawa? Mwingine anaimba yani, sasa wewe ufanye vitu utakavyomshusha roho. Sasa unakuta anaimba, anakata kuimba, vyombo vinaendelea, anaanza kucheza mpaka anashika chini, anafanya hivi miguu, ile michezo ya nunguli kabisa kisukuma hiyo. Kwani huwa hamuoni? Halafu baadaye anaruka mpo, anakaa chini. Kwani huwa hamuoni? Hasa hii ni ngoma ya kienyeji. Hasa usilete ngoma ya kienyeji, nenda kwenu kacheze kwenye maununguli yako. Roho ataingiaje? Wala usiniambie hiki ni kizazi kipya jamani, mimi sio sijapitwa na wakati mimi. Kwa hiyo msinisumbue, kama shule ninayo ya kutosha. Ningekuwa sina shule ungeniambia huyu jamaa shule hana, ninayo ya kutosha. Kama ni kutoka nje nimetoka, na kanisa nimefungua Toronto, Canada, nina kanisa mimi. Kwa hiyo usiniambie mshamba na kuweka kwenye misingi ya Biblia. Mshamba mwenyewe ni mshamba mwenyewe. Ningekuwa Igangidumu tu huko, labda ungesema huyu bwana ni wa Igangidumu tu au kule Bukwimba. Mimi sio wa Bukwimba tu, kote na fiti. Kama ni kacha, nimekuwa missionary, nimefanya kacha tofauti na nikakubalika. Nimekaa na Mozambiki wakanikubali, nimekuwa wa Zambia, nimekuwa na wa Kameruni. Kwa hiyo naweza contextualization naifahamu, vinginevyo ningeshindwa kukaa na mataifa. Kwa hiyo kokote ukinipeleka unajimaliza tu. Lazima ukubali ukweli, ukubali ukweli. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, tunamtaka Bwana na nguvu zake, tunamtaka Bwana na nguvu zake, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Hayo tusipoyarekebisha, roho hatashuka. Tamaliza miaka 13 nguvu zake zipo. Tumeelewana wapendwa? Amina. Narudia tena, kwaya ni sanaa, step lazima ziwepo, japo si kila wimbo lazima uwe na hata wasipo na step bado watafanya. Hakuna wimbo wanaoimba wamefanya tu hivi, yani wamesimama kama askari, wameambiwa mguu sawa. Hakuna wimbo wa namna hiyo. Watafanya hata hivi, hizo zote ni nini? Ni step.
Sawa jamani? Kwa hiyo hakuna wimbo ambao wanaimba kama askari jeshi, hakuna. Kwa hiyo hatua zote, sijui step ziwe nini, lazima zilindane na nini jamani? Na viwango vya Biblia, visivuke maadili. Amina ya neno la Mungu. Kwa lugha nyingine, zitunze utakatifu, utakatifu utunzwe. Semeni amina. Tumekaa vizuri hapo kwenye kwaya. Amina. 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 Alafu niwakumbushe pia, stepu ni lugha ya vitendo. Ni lazima mjue hata jinsi ya kupanga. Sasa kwa mfano anaimba Yesu ateseka sana, sawa? Huo wimbo wa mateso ni wa furaha au wa huzuni au wa raha? Sasa mtu anaimba Yesu aliteseka sana akafa akafufuka, Yesu analia akaomboleza. Sasa hivi kweli ni sawa? Ni sawa, lakini hawaimbi hivyo. Ni ujinga huu. Tunakwenda kwa mtu unamwambia bwana nimekuja bwana Frank, yani nakuletea habari za msiba, alafu unafanya hivi, atakuelewa? Sasa sema mwenda wa fulani amekuja hapa. Hasa vijana wetu pia hawaelewi maana ya step, wanadhani kubinuka binuka tu. Hizi step ziko kitaalamu. They should go with the mood of the song. Sio mradi mnabinuka binuka tu, tutakwenda na Yesu alafu tutamuona akija mawinguni. Mawinguni wameinama, huku ndio mawinguni, hamna akili wote. Hiyo lakini itachekesha watu akiona. Sasa msifanye vituko. Haya, nawaachia kazi kwenu. Haleluya. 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 Hadi vituko. Lakini mpone, sio niendelee tu alafu mpone. Endelea alafu mpone. Lazima mpone. Amina. Umoja wa kanisa. Namaliza ya mwisho alafu nimwachie mkurugenzi, sipendi kumaliza muda wake. Umoja wa kanisa uko wapi? Ushirikiano. Matendo 41 hadi 42 na Yohana 17:11 hadi 21. Uko wapi? Uko wapi umoja wa kanisa? Hili nalo ni tatizo. Kanisa, ili tuweze kuleta uamsho, ni lazima umoja uzingatiwe. Vijana muwe na umoja. Amina. Swala la umoja ni zito sasa hivi, ndio maana ni kazi ya mwanzoni. Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pale chini askofu mkuu ameweka kwa umoja na kwa pamoja. Swala la umoja ni nyeti sana. Ndani ya makanisa leo kuna ukabila. Ndani ya kanisa kuna ukabila. Kuna ukabila. Kweli si kweli? Ukabila unatesa. Na makanisa mengine yameshindwa kuendelea kwa sababu ya nini? Ukabila. Mko huko Mbozi, analetwa Mchaga kuwa mchungaji. Maneno, sisi bwana hatuwezi kuongozwa na Mchaga. Sisi sasa ninyi ni kanisa au ninyi ni nini? Hivi Paulo alikuwa Mrumi? Alikuwa Mrumi wa kuzaliwa? Alikuwa mtu wa Korintho? Si ni Myahudi huyu? Hajazaa dunia nzima. Petro anakwenda kwa Kornelio, alikuwa mataifa. Umoja, umoja, umoja. Mnisikia? Liko tatizo sana hata kwenye chaguzi zenu. Chaguzi zote sasa hivi zina shida za ukabila. Acheni ukabila. Yes, sisi kabila yetu ni moja, ni kuzaliwa mara ya pili basi. Tukishazaliwa mara ya pili tumemaliza. Tutaua kazi. Wakati wa magawanyiko ukabila pia ulichangia sana.
Makawaida ya kanisa. Ukabila, hatuna ukabila. Tumezaliwa mara ya pili, basi sisi ni kabila ya mbinguni. Wenyeji wetu ni mbinguni, wenyeji wetu ni kule juu. Hakuna Mchaga wala Mnyakyusa, hakuna Mpare wala Mgogo. Tukiokoka sisi wote ni wamoja, sisi wote ni wamoja. Na ninaliongea hilo kwa sababu ninyi ndio wachungaji wa kesho. Sasa wengi wenu mtakuwa wachungaji sasa hivi, wengi wenu mtakuwa maaskofu, wazee kule wanamaliza. Ninyi ndio mtalishika kanisa. Mkilishika kanisa la ukabila hamtafika. Ukabila lazima ufe, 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 ukabila lazima ufe. Na ninamshukuru Mungu hata nchi yetu kisiasa, ukabila tangu Mwalimu mwasisi wa taifa alifaulu kabisa kutuunganisha. Unakuta mtu anaoa Mburu, yeye ni wa wapi? Wa Musoma. Mimi mtu wa Geita kule, nimeoa Usambani kule Lushoto, mke wangu atoka kule. Safi, hakuna shida. Sasa kama katika jamii maisha ya kawaida ukabila hauna nafasi, nitashangaa ndani ya kanisa ukaanza ukabila. Nitashangaa ukabila ufe, ukabila ufe, ukabila ufe, ukabila ufe. Mkiingiza ukabila mtaua kanisa. Kanisa la Yesu halina ukabila, halina utaifa, halina nini, halina rangi. Hakuna cha rangi nyeusi wala nyekundu, hakuna cha rangi nyeupe wala nani. Wote tumezaliwa mara ya pili na damu inayotuosha, awe mweupe awe mwekundu, damu moja ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na ubatizo tunaobatizwa, awe mzungu awe nani, ni ubatizo mmoja. Hakuna ubatizo aina mbili, na Yesu tunayemwamini ni mmoja. Hakuna Yesu wa wazungu na Yesu wa Afrika. Yesu ni mmoja. Na waambia kanisa, ninyi ndio kanisa. Tukitaka matengenezo ya kweli na uamsho wa kweli, tuvunje vunje ukabila, usiwe na nafasi. Ukabila, ukabila, ukabila. Simon Mkirene alikuwa Mwafrika. Ukisoma kwenye Biblia utakuta kwa mfano nani? Kwa mfano Lidi, no, nani huyu? Nani huyu? Nani? Yes, Lidi mwenyewe alikuwa mwenyeji wa wapi? Wa Listra. Alikuwa wa Asia Ndogo, yuko Ulaya kibiashara, alikuwa muuza nguo za bariki. Lydia ndio anakuwa sababu ya kanisa kufunguliwa kule Filipi. Ukabila haukuwa na nafasi katika kanisa la Matendo ya Mitume. Ukabila ulivunjwa mpaka wakaandika waraka kwa kanisa la mataifa, wakasema tusiwatwike mambo ya kabila la Kiyahudi, tusiwatwike, tusiwatwike, tusiwatwike. Ukabila unatoka wapi? Ukabila ufe. Bado makundi ya wenye elimu na sio na elimu na yenyewe yamo sasa hivi makanisani. Akilazwa hospitali meneja, hey, mtu kubwa akilazwa, hey, hey. Hey, nakwambia wazee wa kanisa, wazee wa kanisa, mmeshafika hospitali. Mungu atuponye wachungaji. Nashukuru kwa kuwa mpo hapa. Hiyo ni dhambi ya wachungaji. Bwana asifiwe sana jamani. Ndugu yetu anauma, ndugu yetu anauma jamani, ndugu yetu alazwe msukuma mkokoteni. Utasikia hata tangazo. Siku tatu zinapita, baadaye hivi nilisikia ndugu yetu alazwa. Wangapi umekwenda kuona? Anasimama, baba mchungaji, nilishapona nipo. Yana analazwa mpaka anapona msukuma mkokoteni au muuza nyanya, hakuna anayejua. Kwani ni maneno tu au yapo? Hiyo dhambi mtatubuje sasa? Mambo ya nafasi, sijui huyu meneja. Sikilizeni waambie cha ajabu nilichokiona. Haleluya, haleluya. Si, hata mkiokoka, tunapohubiri anaokoka huyu ni profesa, Halafu huyu hapa darasa la 7, huyu hapa hajui kusoma na kuandika. Tunapoongoza sala ya toba huwa tunawatenganisha kwamba profesa tumpe ya kwake sala ya toba ya kiprofesa. Amen. Wote wanapiga hiyo hiyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja kwako, naja kwako, mimi mwenye dhambi. Msukuma mkokoteni la 7 la pili, wote sala ya toba hii. Halafu wewe unawagawanya lini wakati wanapookoka walitubu sala ya toba moja? Yaani wakijazwa ananena pamoja na shukuru. Kama ni kudondoka wanadondoka wote kwa jina la Yesu. Sasa haya, naomba kanisa mnyoshe mikono ambalo darasa la waongofu mmetenga, la maprofesa hili hapa, la waongofu, halafu la watu wa form 6 hili hapa. Mnafanya hivi, wanaingia wote darasa na wanaanza wote, wokovu ni nini? Wa darasa saba naandika, profesa naandika. Hatua ya kwanza kutubu, kuamini, ya pili kutubu, ya tatu kugeuka. Nani ananena? Tuambie ndugu profesa. La pili sema, la pili kutubu. Lazima ashike adabu. Hii ni elimu mpya. Elimu ya Mungu ni mpya kwa kila mtu, awe profesa awe nani, hajui chochote. Sasa mnawatenga lini? Hiyo mambo ya kuwatenga profesa nani? Na mahali pengine tumezidi sana. Akionekana tu profesa, mzee wa kanisa. Akionekana tu mtu ana uwezo, mzee wa kanisa. Kuna kanisa moja nilikuta na wazee 32, lakini na washirika 150. Kila kija amesoma, mzee wa kanisa. Akija mtu mzima mwenye kidogo mvi, mzee wa kanisa. Jamani, uzee wa kanisa ni huduma, ni karama. Anaweza akawa profesa na mtumishi mchunga ng'ombe. Mchunga ng'ombe kanisani akawa mzee wa kanisa. Yeye huyu profesa akaishia ushemasi. Mnanisikia? Oho. Mambo ya taaluma ya kule nje ni mengine, na mambo ufalme wa Mungu ni mengine. Usichanganye mada. Tumeelewana wote? Ili usijigambe kama ka elimu huku kaanze kumsumbua mchungaji. Mimi hanioni tu, haelewi nimesoma. Umesoma wewe, yani kwa maneno hayo tu wewe sifuri. Kwa hayo maneno yako tu, aliyosoma hawana maneno ya namna hiyo. Kwa hayo maneno yako tu wewe ni lijinga namba 1 kwa hayo maneno tu. Waliosoma hawezi kuwa na maneno ya namna hiyo kwa mchungaji wake. Jamani, ujinga sio tusi, maana yake haelewi, anahitaji shule. Tumeelewana? Tuko pamoja? Tumetengeneza ukabila kwisha. Mambo ya huyu ana elimu, huyu hana, kwisha. Mambo ya huyu ana pesa, huyu hana, kwisha. Lazima kanisani tuheshimu watu wote kama watoto wa Mungu. Wote kama watu. Yaani tukienda hivyo uamsho tutauona. Uamsho hauchelewi, maana uamsho ni Mungu kushuka. Na mwisho la kumi, swali la 10. Hii mitindo ya kuombea imetoka wapi? Mmeanza kufurahi. Hii mitindo imetoka wapi? Mbona ni mingi? Imetoka wapi? Na hizi ibada nyingi zilizozaliwa zimetoka wapi? Hapo namalizia, nimwachie mkurugenzi. Si mnaelewa mitindo? Aha. Mafuta ya upako, keki za upako, chumvi za upako, vitambaa vya upako, wengine mpaka bangili za upako, maji ya upako, mpaka mchanga, ibada za kukomboa ardhi, kukomboa mzaliwa wa kwanza, ibada za ukombozi, ibada za kuvunja laana, sijui deliverance, yani ghasia, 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 ghasia nyingi. Kule West Africa nikakuta mzee mmoja ameanza machanuo ya upako. Kwa hiyo watu wote wanapata machanuo tu, ukishachana tu hivi kadiri unavyotimua nywele mikosi yote inatimuka na watu wanashika. Kule Zambia nilikuta jamaa lina Blessings, baraka za mifagio. Anakuja na maroli na maroli kanisani ya mifagio. Nakwambia ukiupa ule mfagio, ukienda kufagia tu kwenye meza ya biashara, mikosi yote inafagiliwa. Sasa huu ni kufanyana uzezeta. Yaani hii ni kukufanya huna akili. Unajua vitu vingine, mnisikilize, havihitaji shule, havihitaji elimu. Vinahitaji common sense, akili ya kuzaliwa. Nguvu za Mungu haziingilii kwenye nyayo. Hii ni akili. Wewe huwezi kukanyaga mafuta eti nguvu za Mungu ziingilie kwenye nyayo. Nguvu za Mungu haziwezi kuingilia kwenye nyayo. Unapewa keki eti ya upako, ukiila, nguvu za Mungu haziingii mdomoni. Hiyo keki itaingia tumboni, itaenda chooni. Haiwezi katoka tumboni ende rohoni. Ni vitu vinahitaji akili ya kuzaliwa.